Sije nikakufanyia kitu kibaya katika maisha yako ukashangaa. Ninachokitaka mimi uniambie tu hii mimba ni ya nani? Maana mimi nilikuwa ninaumwa. Afu isitoshe mke wangu na ukuta una ujauzito mkubwa sana. Nataka uniambie mimba ni ya nani? Na la sivyo utaniona mtu mbaya sana katika maisha yako. Kwa utaratibu tu, yani pasipokuwa na shari, unaambie tu mume wangu mimba ni ya mtu fulani, basi nijue. Tisia, unataka kuona upande wangu wa pili au vipi? Basi niambie mimba ni ya nani?
Mimba ni yako.
Tisia, tangu naishi na wewe, mkono wangu haujawahi kukugusa kwenye mwili wako, na ukikugusa basi tuango kwenye nia njema, au hujawahi kukugusa kwenye nia mbaya. Usisababishe nikafanya mabaya kwa ajili yako. Nataka uniambie tu mimba ni ya nani? Sinakuuliza wewe. Sikuulizi. Utasema au hausemi? Haya, niambie mimba ni ya nani? Afu sitaki ujutie kwa nini uliolewa na mimi. Ninachokitaka au kwa usalama wako, niambie tu mimba ni ya nani. Basi.
Baby, nisamehe.
Kwa kuniomba msamaha unataka mimi niseme nini? Hivi nimekwambia kwa umenikosea? Mimi ninachotaka kujua uniambie tu hii mimba ni ya nani basi. Kisa usinilazimishe nifanye mabaya. Niambie mimba ni ya nani? Sema useme.
Asema.
Haya, niambie ni ya nani? Tisia, nakusubiri ni wewe. Ona. Nitakufanyia kitendo ambacho utashangaa katika maisha yako.
Baby, nisamehe. Baby, nisamehe. Baby. Ile siku nilikuwa kama mgonjwa. Baby, nisamehe.
Tisia. Sitaki kukote mambo marefu. Niambie mimba ni ya nani tu basi nijue.
Amen. Ilikuwa hivi.
Kama tulivyoongea, nikizani tushamaliza kila kitu hapa na ukamilisha tu. Na hivi unavyoniona hapa tayari nimeshajiandaa. Nataka niteremke ndio natizame wazazi. Ila sitokawishi.
Utavaa siku ngapi?
Kwa akili yangu ya haraka haraka nilikuwa naona nifanye hata siku 5 hivi.
Hapana, ni nyingi sana.
Na wewe naye. Kwa haraka haraka unaona nifanye siku ngapi?
2 tu.
Sasa hata na wewe kwenda kwa mama tu nifanye siku 2. Si unajua mama naye ngake na hamu ya kunionaona nini eh? Anichezechezeshe kama ni maziwa ninyonye.
Mwitu miaka yako yote ungalikiwa kunyonya.
Kuna msemo wanasema mtoto kwa mama hakui.
Sasa ningependa niulize, utaenda hivi niache ama tutamalizia kisha njoo ende?
Hayo tena. Subiri nikirudi. Nipe siku hizi 3 basi.
Mimi naitika siku 3 lakini utaenda uniache hivi ama tutanani kisha njoo ende?
Wewe Mtoto wewe unataka kuniona. Twende basi.
Jambo ba mganga.
Jambo.
Sasa mganga, mimi banita ku telefone sai. Bananiambia kama bwanangu balimleta huko kwa hospitali. Ndio nilikuwa nakuya kuuliza ni kweli ama ni bongo balimleta huko.
Sawa sawa. Wewe njoo bibi wa ule mgonjwa alikuwa kutupa hapa busiku.
Ndio.
Nakumbuka juu kuko saa moya yenyewe nilionyesha baite ile nimero ilikuwa ikuandika mon cœur na njoo kenye balikuitie. Ndio bwanako ni mgonjwa tabani. Tena hali yake haiko vizuri hata. Na bilikuwa napendeza utafute makuta ufanye gisi gani ya kuandika ordonnance ya kupata madawa ya kumtunza. Hali yake sio nzuri hata.
Mungu wangu. Ba mganga, naomba kwanza nikamwone bwanangu, bingine vitafata nyuma.
Sawa, hata uende ukamwone. Kenye kiko kia lazima sana ni kumtunza. Ungeenda kwa kutafuta makuta, kama makuta inapatikana tunaandika ordonnance ndio wanamtunza bwana wako anasikia bien.
Ba mganga, nimuone tu kwanza.
Okay, haina shida. Twende muone. Bwana wewe. Sawa, acha kumgusa, acha kumgusa. Naona njoo maana nilikuonesha usikuwe kuona hali yake ni mbaya sana. Hata ile machozi huko natosha hapa haitasaidia kitu. Na hivi anaanza toka kwa kajasho, ni vya kushukuru Mungu na kia muhimu uende ukatafute makuta. Ile machozi haitasaidia kitu. Na kama tulimtunza kwa na kumtunza kumfunga mabandaji ni kusema hii bora imsaidie. Serumu ikiisha hapa hakuna nyingine dawa itamsaidia saa hii. Ndio vile mama ungeenda kutafuta makuta tuandike ordonnance na ukuye uangalie bwana wako karibu. Sawa? Ndio vile uende ukatafute makuta ya kusema ukuye uikale karibu na bwana wako. Ndio kibaki hapa mkulia machozi haitasaidia kitu.
Hey, Dema karibu. Jambo Dema, karibu. Chuma mpashe.
Ata Dema.
Tuingilia basi ndani.
Ah, tuongelee tu hapa hapa.
Kuna kwa habari mbaya.
Ata Dema.
Huko mambo ni nini?
Ata Dema, tuongee kwanza kidogo.
Basi Dema, kila siku tunaikala tutaongelea tu bwima.
Ndio niko nafukuzia.
Sasa
Dema. Mimi nakuya hapa unisaidie Dema wangu. Kaka kweko tabani sana. Akipona tu ni Mungu. Na mganga anasema nitafute 50,000 francs.
Ya kupeleka kule juu bauze madawa. Na mnyumba hamna hata kitu Dema. Naona wewe ndio msaada wangu wa karibu. Bwanangu akipona takurudisha ile makuta Dema, unisaidie.
Tena mwana hata kucheza na batu. Yo makuta ni ya kucheza nayo kwa. Mimi kubuchuluzi nienda nikalangule mapapa na bilole. Shinjo vile. Tutaona tiaka makuta munyumba ni ya kusema mwende mkaive kama ni masida kule, ukuya asema juu niko na Dema mwa kutafutaka atakusaidia ile makuta. Mimi sina makuta ya kukusaidia wewe. Hakikisha kakangu apone. Makuta yangu mie ni ya buchuluzi niende nilangule mapapa. Ayana sasa nilimitilia depo munyumba ya mgonjwa wake, mwende mkaivya kama ni masida, kama ni wewe ulienda kuivya sida, sida unakuwa kuambukiza kaka yangu, kisha unikuya asema mimi niko na depo munyumba ya kukusaidiaka wewe. Mimi nilitia makuta yangu ni yaanze kunisaidia mubyangu, vile nilitilia ni wewe wanzake kukuya kwa sema nani makuta.
Yesu Mwokozi.
Shemeji.
Oh. Jambo. Habari?
Mzuri shemeji. Shemeji.
Oui.
Nuka mbele bezo tuongee kidogo.
Tonge nikutandiki.
Ah, hapana.
Onge.
Shemeji, mi niko na shida na nikuta.
Shida. Shida gani?
Rafiki yako yuko mgonjwa sana, yuko kwa hospitali.
Ah. Oui, njoo nifanye nini?
Bana tulomba 50,000 francs shemeji, ndio naomba unisaidie. Naomba
50 nini?
50,000 francs.
Ah. Sasa mie natoka nani wake sasa wakumpatia makuta yeye.
Shemeji.
Eh?
Aina wewe ndio rafiki yake bwanangu ama anafananisha?
Tuko mrafiki, franga hapa nisha prepare franga nini nikapeleka ku bank. Sasa mimi nifanye je?
Shemeji, nitakurudishia ile makuta.
Utanirudishia wapi?
Akipona shemeji nitakurudishia.
Mungeacha kesi ya kumtunzisha. Mimi sina makuta. Katafuta nani Msamaria mwema.
Makuta ni uliniambia natafuta sana na ngaika kote sikupata ba munganga. Ndio hivi ni vitu vya bwanangu vya kazi. Utusaidie kutuwekea akipona ba munganga utakupatia ile makuta yenye ulisema.
Sawa, naviona. Lakini kwa hiyo hospitali yetu hatuwekaki vitu ya mtu. Angalia kwa hiyo hospitali. Unaona fasi gani hii inaweza beba hii mzigo tuiweke. Kwa kitu kimoja kiko na kushinda. Na kile kitu kikitimiza bwanako anapona. Kile kitu ni kitu inashindaka watu wa mingi sana. Ni kitu kadogo. Nasema hivi, tufanye mara moja tu.
Biblia inasema penda jirani yako, isi unajipenda we na batoto yako. Mutenda wema kaliwa, dunia una huruma. Naamini adui atoki mbali, kweli muntu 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 erie. Niseme au nisiseme, niseme au nisiseme, niseme au nisiseme, niseme au nisiseme. Mutenda wema kaliwa, dunia una huruma.
Music.
Niko na rape kidogo nimeache muhamu, sina vyedusa jina langu munafahamu. BL Victor mwenye bakudanze munajua juu ya nini natira mutu kutone kubibaya, unamutendea mema kesho na kufa mbaya. Niko mizise naimba mwimbo nafasi bamasa nashikia chuki banapenda nikase nikukomesa muyu wanapata sandola bamasa banakuya mbio seba nipike mabaya. Ah, maisha iba kwetu mutenda wema kaliwa, dunia una huruma. Naamini adui atoki mbali, kweli muntu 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 erie. Niseme.